Hii ni Maganga TV.
Wananchi wa Zanzibar wametakiwa kufuata teknolojia na mfumo wa matibabu ya stem cell ili kuondokana na changamoto ya magonjwa mbalimbali yanayosumbua jamii. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya semina maalum kwa wanachama wa Zanzibar huko katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kilwa Kikwajuni mjini Zanzibar, mkurugenzi wa kampuni ya Ugreat Tanzania Bwana Mohamed Siraji amesema lengo ni kuendelea kugusa maisha ya jamii na kusaidia kupandisha kipato na kuwa na afya njema.
Kampuni ya Ugreat International ni kampuni ambayo inadili na kuhusika kabisa na ugunduzi wa teknolojia mpya ya stem cell na teknolojia seli shina. Hii teknolojia ni teknolojia ambayo ni pana sana na inadili na magonjwa ambayo ni sugu ambayo yamekuwa yanaisumbua sana serikali, yanaisumbua sana jamii, yanaisumbua jamii zote za Kiafrika. Kwa hiyo utafiti umefanyika na umeonyesha kwamba hii teknolojia ndio teknolojia tu ambayo inaweza ikamuinua mtu ambaye alikuwa kwenye kiti, afya yake imeshakuwa iko chini sana, na kupitia hii teknolojia watu wameweza kuitumia na kuweza kuondokana na matatizo na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yanazisumbua jamii zote za Kiafrika na Tanzania kwa ujumla na Wazanzibari na watu wetu wa bara na wa visiwani. Kwa maana hiyo kwamba sisi tunachokisema tunasema kwamba kampuni ya Ugreat International imeendelea kugusa maisha ya watu, imeendelea kuwaondoa watu katika matatizo ambayo yalikuwa ni sugu. Watu walikuwa wanasafiri wanaenda India, sasa hivi matibabu yote yanafanyika hapa hapa Tanzania kwa kutumia hii teknolojia ya seli shina na kutumia kampuni ya Ugreat International ambayo ina hii teknolojia kipekee kutoka Japan na Switzerland. Hizi plant stem cell technology zimesaidia sana wananchi na kuendelea kugusa maisha ya jamii zote za familia zetu, mama zetu, baba zetu, na wote watoto na watu wazima kwa ujumla. Lakini kuendana na hiyo basi imeendelea kuweza kugusa maisha ya watu na kuwasaidia kupandisha kipato chao, kwa sababu watu wanavyohusiana na hii teknolojia, watu wanagusa maisha ya watu, kipato chao kinapanda zaidi, na mwisho wa siku wanaweza kuishi na afya njema, wanaweza kuishi na familia bora, na wanaweza kuishi na kipato ambacho cha kujidai.
Tumezungumza pia na wadau wengine walioshiriki waliokuwa na haya ya kusema.
Na niko hapa Zanzibar kwa kipindi kirefu na nimejiunga na hiyo kampuni ya Ugreat mwaka 2020, ni kama vile mwanzilishi hapa Zanzibar. Na kwa kweli hizi dawa zetu ambazo tunaita UGK Plus Stem Cell ni dawa ambazo kwa kweli kiafya ni nzuri na zimesaidia watu wengi sana. Mtu wa kwanza kunufaika na hizi dawa ni mimi mwenyewe. Nikiwa kama daktari, nilikuwa pia nimeathirika na tatizo la kisukari, pressure na gout. Nilipotumia hizo stem cell kwa kipindi cha miezi 3, siku 90, yaani gout ilivyopona sikuelewa, na mpaka sasa hivi sina sukari wala sina pressure. Pressure yangu ukinipima ni kama ya kijana wa miaka 35, wakati mimi na miaka 68.
Tunamshauri na mgonjwa akiwa anaendelea na tiba ya hospitalini awezi kutumia na hii teknolojia ya stem cell, kwa sababu teknolojia ya stem cell yenyewe kama yenyewe inakwenda kudili na kiini cha ugonjwa ambacho ni seli. La pati nyingine pia kwa mtu ambaye anapenda kuwa msemaji kwa ajili ya kampuni, kuna sehemu nyingine ambayo anaweza aifanya kama fursa kwa namna kwamba awe anaisemea ile bidhaa yetu ya UGCare Plus Stem Cell ili aweze kutengeneza kipato. Kwa sababu mfumo ambao umetengeneza namna ya kuweza kuiwakilisha hii kampuni ni mfumo ambao tunapata taarifa kutoka mdomo kwa mdomo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Dr. Rosh. Mimi ni professional yangu ni nutritional expert, nutritionist ambaye ni mtaalamu wa tiba ya lishe. Okay, tunapozungumzia stem cell sasa hivi ndio tegemeo jipya katika ulimwengu wa matibabu, kwa sababu hususan unapozungumzia maradhi mengi ambayo yanatukumba wanadamu, chanzo chake huwa ni kuharibika kwa cells. Sasa hii ni teknolojia ambayo imefanyiwa utafiti sasa hivi almost miaka 20 nyuma, kuanzia mwaka 2008. Kwa hiyo almost miaka kama 15 sasa hivi imeweza kugundulika na sasa inaweza kuwasaidia watu ambao wana changamoto hizo. Na ni tiba ambayo sio kwamba yenyewe inaenda kudili na specific problem, yenyewe inadili na mfumo mzima. Unapodili na cells, kumbuka unadili na tissue, unadili na msuli, unadili na the whole body system. Kwa hiyo hii ni tiba ambayo sasa hivi tunasema ulimwengu kwa sasa ndio tegemeo lake la mwisho. Yale maradhi ambayo tulikuwa tunaamini hayatibiki kwa sababu kulikuwa hakuna tiba ambayo inaweza katibu cells, lakini kutokana na hizi tafiti na hii formula kutoka Japan, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameweza kuweza kupata manufaa makubwa, lakini pia na kuondokana na hizo changamoto za kiafya.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia komenti chini, na video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare.